Karibu kwa channel yangu tena. Naomba mlike, msubscribe na mshare kindly. Yeah, kitu yenye nitaanza nayo, usiwahi give up kwa hii life. Never give up, hata kama uko kwa situation gani, hata kama unaona ni kama kesho itafika, trust me, kesho itafika. Hii life ni seasons. Kuna hiyo season yenye uko ndani saa hii itapita na itabaki kukua story. Kama yangu ilipita, nimepitia mambo mingi, but Mungu amesimama na mimi, nimefika mahali niko sai, na Mungu anajibu maombi. Usiwahi kosa kuomba hata kama uko kwa situation gani, bado endelea kumshukuru Mungu, kwa sababu Mungu ako na sababu ya kila jambo. Anajua hiyo yote yenye unapitia na kuna siku atakusaidia na utasahau hiyo yote. So, video ya last niliacha kaa nimewaambia nilienda Nairobi. Kuenda sikuwahi give up. Ndio nawaambia msiwahi give up kwa hii life ya. Kurudi nikaanza kuwapigia tena simu. Si niliambiwa sasa mtoto tena yuko home. But sikuacha kuwapigia simu. Ni parents wazuri sana sana sana. Nawapenda mpaka saa hii. So siku ingine nikipiga simu nikaambiwa mtoto amerudi home. Nikapewa mtoto nikaongea na yeye. I was very happy. Like nilifurahia kabisa tena kusikia sauti ya huyo mtoto wangu. From there nikakuwa tena nikipiga simu kama kawaida, napewa mtoto simu tunaongea. Nikarudi nikauliza tena ni lini tena naweza kuja sasa nione huyu mtoto akiwa hapo. Hiyo sasa ni after 3 months tena. Wakaniambia jipange we tena ukuje. Sikuchoka, nilijipanga, nikarudi tena nikaenda. So hii mara ya pili nikienda, sikuambia hata sister yangu kama naenda, sikuambia mtu naenda huko, saa mtu wa home kwetu. Nilijipanga tu mwenyewe, nikatoka Nairobi direct nikienda huko. Kwenda huko kufika, niliona mtoto wangu. Nilimeet mtoto wangu, sikuamini. Nililia pia, but haikukuwa machozi mbaya, ilikuwa machozi ya furaha. Nimeona mtoto wangu, sikuamini. Like nilitamani hata nikae hapo, nikae na mtoto wangu. Imagine after 2 good years sijaiona mtoto wangu. Hiyo ndio siku ya kwanza namuona huyu mtoto. Hiyo siku ndio nilisema Mungu wenyewe unajibu maombi. Nilishukuru Mungu, nilisema hii umenijibu. Nikashinda na mtoto wangu hapo hiyo siku. So sikuwa nilale tena, ikafika time nikashindwa kupikia mtoto wangu kwa hiyo. But ikabidi nimwache. I was very happy. Nikashukuru grandparents wake. Nikaenda. So kuenda, huyu mtu mwenye alinibeba, mtu wa motorbike, nikamwambia nataka kuchukua mtoto wangu. Ujue vile watu ni wabaya, tukaongea, tukachange namba, hadi nikamwambia si bure, kama ni pesa nitakupatia. Si tukaelewana, akaniambia nitamtafutia doo, hawezi nifanyia hiyo kazi bure. Juu kuiba mtoto si rahisi, hata nyinyi mnajua si rahisi. So huyu mtu acha niwaambie, alirudi pale kwa boma akawaambia, Mercy anataka kuchukua mtoto wake. Tumeongea hivi na hivi mpaka ameniambia hatanipatia pesa nimuibie mtoto. Oh my God. Sema kupiga simu tena, simu yangu haichukuliwi. Nilipiga, nilipiga. Hii. Siku moja tena wakarudi tu wakachukua. So nikaulizwa, Mbona unataka kuja kuiba mtoto? Vile tuliongea, waliniongelesha wakaniambia mtoto ako sawa, wacha tu mtoto akae huko, kama shida ni mtoto. Unaona hiyo kuchukua mtoto, mtoto aliona vile nilipigwa pale kwa njia akichukuliwa. So pia mtoto alikuwa anaumia, ni mtoto mdogo, vitu zenye anaona si poa. So wakaniambia wewe juu hata ukimchukua baba yake tena atarudi kumfuata, wacha mtoto akae hapa nyumbani. Mimi hakuna kitu naeza kataa saa hiyo, bora nimepewa chance ya kuona huyo mtoto. But kando plans zangu mi nimepanga tu. Huyo kijana alienda akaniseti, akasema vile nataka kuchukua mtoto. Nakwambia nikiulizwa nilimuruka kabisa, nilisema mi sijui story kama hiyo. Huyo kijana alinibeba, tuliongelelea wapi story ya kuiba mtoto? Naeza plani aje kuja kuchukua mtoto na mmenikubalia na kuja naona mtoto, naongea na mtoto. Nilikataa kabisa, nikasema hata sijaifikiria kitu kama hiyo kuchukua mtoto. Nikawaambia mi hata nimepanga ikiwezekana hata huyu mtoto mwingine nimebaki na yeye, aende huko nyumbani, aende kukaa na brother yake. He, walirudi wakanitrust. Na nikaambia God, sasa ni mimi na wewe utanisaidia kwa hii. Na ukweli Mungu hakuniacha. Nikakaa tena nikakaa kama 6 months. Nikawauliza tena kama naweza enda kuona mtoto. Trust ilikuwa ishaingia. Okay, before nirudi kuuliza kama naweza enda kuona na mtoto, kwenda kumuona tena. Sasa unaona huyu mtu nimepanga na yeye haijaivana vile nilikuwa nimepanga. Nikatafuta mwingine sasa ni mtu wao wa karibu wa hapo. Nikamwambia enyewe haki mimi natamani kuchukua mtoto wangu. Nikamwambia ukweli. Nikamuuliza kuna vile unaweza nisaidia. Huyo demu akaniambia nitakusaidia uchukue mtoto na mimi sitaki unipee kitu juu pia ni mtu ako na mtoto. Anaelewa hiyo uchungu ya kunyang'anywa mtoto wako kukaa bila mtoto. Akaniambia Mercy, nitakusaidia kuchukua mtoto. Wewe jipange siku fulani fulani ukuje tuende tupatane. Nijaribu vile utapata huyu mtoto. Si nikatoka huku Nairobi, nikaenda, nikafika Kisii mapema sana. So kufika huko, tukapanga na huyu demu, tukakutana mahali alikuwa ameniambia tukutane, tukaenda. So kuenda kufika pale, plani ilikuwa afike kwa boma, atume mtoto, mtoto akuje kwa njia place apatane na mimi. Akishamtuma aniambie nikuje hivi nipatane na mtoto, from there nijipange vile nitadisappear na huyo mtoto. Tulienda, tukafika hiyo place saa 5. Wacha niwaambie nilisimama kwa barabara. Nilisimama from saa 5, nilikuwa natoka hapo saa 2. Hakuna kitu. Nampigia simu ananiambia ngojea kidogo. Nampigia simu ananiambia ngojea kidogo. Like nilikuwa tu na hope. Naangalia ni saa 6, saa 7, saa 8. Saa 12 ndio inafika, na kutoka hapo mpaka kwetu, sasa mahali kwetu ni place ya 2.5 hours ama 3. Vile ilifika saa 2 ya usiku sasa ndio nikaona hapa hakuna kitu. Like hiyo masaa yote nilisimama kwa hiyo njia nilikuwa na hope. Nilikuwa naona mtoto atakuja vile huyu msichana alikuwa ananipea hope. Ananiambia kidogo, atakuja kidogo. Imagine ikuwezekana. Nikatoka nikarudi nikaenda home kwetu. Kesho yake nikampigia simu nikamuuliza, akaniambia vile nimeona ni kugumu, haitawezekana haki, sitaweza kukusaidia. Mimi tena Mercy nikajihurumia, nikakaa kwetu siku 2, nikarudi tena nikaenda, nikapanda gari tena nikarudi Nairobi. So nikawa naongea na yeye nikaona hatanisaidia. Ndio tena nikaanza kuuliza wale wazazi nirudi lini tena niongee mtoto. Tena nikapewa noge ya kurudi huko after like 6 months. Ndio tena nikaenda nikaona huyo mtoto.
So kuenda huko tena nikapatana na msichana mwingine huko mwenye finally alikuja kunisaidia. Nikapata huyo mtoto wangu. Nikakaa huko, nikaona mtoto wangu tena, I was so happy, nikashinda na mtoto wangu hiyo siku moja. Tena nikaenda. Juu hakuna vile ningetoka hapo na huyu mtoto niende hata na yeye kwetu. Nao parents vile wanani acha nione huyu mtoto, baba yao hakuwahi taka hata siku moja nione huyo mtoto. Aliwapelekea mtoto akawaachia akaenda. Hajui huyo mtoto vile anasoma, hajui mtoto huko nyumbani anakula nini. Like alipelekea parents wake burden tena huko nyumbani. But parents vile walipenda mjukuu wao pia wao walifurahi, so hawakuwahi taka nichukue ule mtoto kutoka pale. Nilijaribu kuunderstand. Yeah, so vile nilimwona mtoto mara ya pili, nikashinda na yeye, nikafurahia. Mimi nikasema kaa ni mbaya ni mbaya. Tena nikaongea na mtu wa family. Nikamwambia ukweli, haki mimi naumia, nataka kuchukua mtoto wangu. Juu mtoto alikuwa ananipea stress. Hata kama ninaongea na huyo mtoto sikuwa na amani, like nilikuwa nalia kila siku. Mnanielewa watu wenye mko na watoto, unaelewa, imagine ukinyang'anywa mtoto. Food inapikwa nikitaka kukula nakumbuka mtoto wangu mahali yako amekula nini. Nikikaa chini na imagine yule mtoto, na ujue mtoto pale anaishi na grandparents. Hakuna mtu mwingine pale, hata nahurumia wale wazazi pia. Oh, haikukuwa rahisi. Haikukuwa rahisi hata kidogo. Like kama kuna mtu mwenye anapitia hiyo situation, namwombea sana God amkumbuke. Hiyo situation ipite. So hiyo raundi ya tatu ndio nikatoka pale, nikaongea na ule demu, tukaelewana. Okay, sikumtrust pia, lakini nilisema wacha tena nijaribu. Sikuwahi choka kujaribu. Ndio nikatoka huko tena nikaenda. So nikakuwa nikicommunicate na wao, na communicate na huyo demu. Sasa hata namuuliza unaona mtoto anaendeleaje, plani ni gani, mpaka tukapanga tena na yeye nikuje kufanya nini, nikuje sasa tuna plan venye atanipangia vile sasa nitachukua yule mtoto. Nitarudi kuambia vile nilipata yule mtoto.